Inapaharibiki jambo.
Ai, wewe kama umetoa wimbo na umeona umeweka kwa YouTube pale na iendi, wewe sema Bien, bro, hebu njoo tukutane kidogo.
Weka tu uso.
Wewe unaweza koa kwa huu wimbo.
Kwa watu.
Unaweza koa.
Ni msimu wake, si ndio? Msimu ni wake.
Exactly, yes. Yes.
Unategea Radio Maisha, Radio Zaidi Radio A Team in Studio, Nzula Makosi.
And of course I go by the name The Doc, niite Wycliffe Okumu hapa.
Awamu ikiwa ni ya pili, awamu ya na mwanamke jamani, lakini tumekwambia hapo awali kwamba leo tunazungumzia masuala ya pesa.
Yeah. Bila shaka tuko na mgeni wetu ndani ya studio ambaye ni Bwana Gitau Macharia, bila shaka ambaye ni product lead wealth and investment Safaricom, sio? Na leo tunazungumza mambo na M-Pesa imekuwa teenager. Kama angekuwa binadamu angekuwa anapata sasa hivi kitambulisho eh?
Kitambulisho.
Nilikuwa napata kitambo.
Angekuwa anapata kitambulisho. Na pia kupitia M-Pesa pia kuna mtoto mwingine amezaliwa ambaye anaitwa ZIIDI. Baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tunazungumzia humo ndani ya studio. Lakini kwanza Bwana Gitau, karibu sana ndani ya Radio Maisha.
Asante sana.
Ehe.
Nimeshukuru na nafurahi kuwa hapa.
Ehe.
Excited to talk about M-Pesa.
Ehe.
Yes.
Na mtoto wetu mchanga kabisa wa miezi 6 anaitwa ZIIDI.
Anaitwa ZIIDI. Oh yes, wow.
So M-Pesa turns 18.
Yes.
What a journey it has been. I mean, kuanzia zile siku za kutembea na cash mpaka sasa hii we no longer talk about cash.
Yeah.
Honestly, anywhere you go, it's M-Pesa.
Yeah. Siku hizi unatembea tu, unatoka kwa nyumba ukiwa na simu yako, kama ushaweka weka pesa, unajua nikiingia kwa mall nafanya shopping, nikiingia pale kwa nini petrol station nitajaza gari, ni kama sina, kama nitakuwa napanda matatu nitakuwa nalipia. By the way, it's been a amazing journey, lakini just in a nutshell, miaka 18 ya M-Pesa kama Safaricom imekuwaje?
Yes, It's been a very good journey with the challenges.
Yeah.
Lakini tumefika sasa.
Yeah.
Tunataka kushukuru all our customers for being with us kwa miaka 18.
Yeah. Yes.
Nasi kwa miaka 18 unaona vile umesema kitambo ilikuwa unatuma dereva. Ungetaka kutuma pesa nyumbani kwa wazazi,
Yeah. Yeah. Ulikuwa unaweka kwa bahasha.
unaweka kwa bahasha, unapea dereva ukiwa na imani itafika nyumbani.
Ehe. Yeah.
Lakini sio kila wakati ilikuwa nafika.
Unaweza weka 10,000 jamaa akachomwa tenga moja.
Unajua hiyo pengine ni security
Na akajilipa
Na akajilipa.
akajilipa.
delivery fee.
Yes.
Yeah.
Now it's convenient and safe.
Yeah.
Yeah.
And that's Safaricom's vision, to be safe and secure.
Yeah.
So unapotupatia pesa zako, una uhakika itafika pale inaenda.
Yeah.
Tumeweza kulipa school fees.
Kulipa hospitali.
Yeah, bills.
Yeah.
Na ukumbuke ukikosa pia kuna Fuliza ya kukamilisha.
Yeah.
So kila kitu unapotaka kwa mahitaji yako ya finances, M-Pesa inakushughulikia.
Yeah. Yeah.
Na tunafurahi sana kuongea na Wakenya na kuzunguka na naamini mmetuona kwa streets tukifanya sambaza furaha,
Yeah.
Yes.
tukitembea tukishukuru watu wetu.
Bila shaka.
Yeah.
Labda mkijilinganisha na kampuni nyingine za mawasiliano, mnaona labda ni nini ambacho mmefanya tofauti ambacho kime stand out over the years?
Ambacho kime stand out.
Mostly for us ni customer. Sisi tunaangalia customer is king.
Yeah.
Yeah.
Huo ndo namba moja.
Mteja ni mfalme siku zote.
Mfalme kila wakati.
Oh yes.
Unapotupigia upo na shida, tatizo lolote, we try as fast as possible kuhakikisha tunakusort na maisha yako na umerudi sawa.
Yeah.
Kabisa.
And we want to encourage you to continue using M-Pesa, all our services including ZIIDI yenye tunaongelelea huko.
Yeah. Yeah.
Pale unapoweza kusave pesa zako.
Yeah.
Na ukumbuka kuna wakati hauamini pale pesa zako zinaenda na zingine unaficha chini ya mattress.
Yeah.
Yeah.
Chukua hizo pesa, kitu ya kwanza weka kwa M-Pesa, alafu weka kwa ZIIDI.
Yeah.
Ndio. Na tutaongelea ZIIDI zaidi.
Na tuongelea ZIIDI zaidi, na kabla tujaingia kwa ZIIDI zaidi, unajua siku zote Mkenya ina pesa.
Yeah.
Mimi nikiwa na pesa zangu, the first thing ni security ya hela zangu.
Yes.
Unajua?
You understand?
Yeah.
Kuna mtu akiona hata tuseme 100,000 mahali halali.
Yes.
Hata 100,000 ni
Ni nyingi.
Hata yes.
5,000 halali, nasema pesa yangu.
Alhali pesa yangu.
Anashinda akiangalia balance iko ama.
Nadhani Bwana Gitau pia ukizungumzia security, kwa sababu wakati unapotumia M-Pesa, wakati umeenda pale kwa mteja wa M-Pesa pale ukaweka ukadeposit pesa zako and you can see them every day.
Yes. Yes.
Kama ni 5,000 na hujaitumia, ukiangalia tu ni 5,000 iko pale imetulia.
Imekaa. Kwanza unapata ile message ya M-Pesa. Hakuna message inafurahisha kama hiyo.
Ai sana.
Unajua ni pesa imeingia na.
Imeingia iko ndani.
Yeah.
Yeah.
Usalama wa pesa zetu tunapotumia M-Pesa.
Ndio.
Yes.
Ni muhimu kwa sababu unaiona. And again comes back to that visibility.
Yeah. Yes.
Kila wakati unaona pesa yako.
Yeah.
Ukifungua M-Pesa yako unaona pesa, unaona balance.
Ukiangalia balance yako. Yeah.
Na hiyo ndio muhimu hapo. Sio lazima unatuma email, unapiga simu wapi, unatuma jirani aende akaangalia wapi.
Yeah. Mm.
Simu iko kwa mkononi. Na kila kitu in your safety and your funds, kila
Now.
Yeah.
kitu iko mkononi.
Bila shaka.
Yes.
Now, ukiangalia sasa hivi, every time we talk about money, now moving on to MMFs, imekuwa ni kitu ambacho kinazungumziwa sana because for a long time people were keeping money in the bank, but January to January your money is not growing.
Yeah.
You know?
Unaenda hapo ukitaka unasema sasa hii pesa mbona haikui?
Ni iko tu.
But here there's money market fund na inasaidia, kuna hela zinakuwa. Do you think Kenyans have embraced MMFs?
So money market fund, to be specific.
Money market fund.
Yes.
Yes.
So if we look at money market fund, umuhimu wake ni kuhifadhi pesa zako
Yeah.
Yeah.
na kukuza. Wakenya kitu muhimu wanapenda ni kila wakati kuangalia opportunities to grow their money. Najua mmesikiza habari hapa na pale za mashida walizopata kwa shamba, kwa nini.
Yeah. Yes.
Ni Wakenya kutafuta njia na namna za kugrow pesa yao.
Ni vipi pesa ambayo niko nayo? Niko na shilingi 100,000. Ni vipi after labda miezi 6 hii pesa itakuwa imezaana?
Itakuwa.
Yes.
Angalau sasa niko na hii 100,000, lakini pia kuna 10,000 ingine iko juu yake imepatikana katika hii miezi 6.
Itazana. Na ni kweli.
Yes.
Kuna wakati as M-Pesa and Safaricom tunapenda kutembea kwenye soko na kuongea na makastoma wetu.
Yes.
Kuna wakati tulikuwa kwa soko moja tukizungumza na mtu, tukimweleza umuhimu wa investment.
Yeah.
Na akatuambia ametumia product zetu za Ziidi. Na baada ya miezi 3 aliweza kutoa. Kamuuliza mbona alitoa pesa. Akaniambia hii pesa alikuwa ameweka, alikuwa anataka kuikuze na igrow over time.
Yeah.
But akapatikana na msiba. Bahati mbaya.
Yeah.
But kwa bahati mzuri alikuwa na hiyo pesa kwa Ziidi.
Yeah.
Na it came through. He was able.
Yeah.
Kuna kitu tunaita a rainy day fund. So were it not for him kuweka pesa zake aside na zigrow, angekuwa na hizo pesa.
Yeah.
Ndio.
Umesema a rainy day fund. We were just speaking about it.
Yes, the rainy days, yes.
Yeah.
And we were saying it's important to save because you never know for
Yeah.
You never know.
the rainy days.
Yeah.
You know?
Kitu kinaweza tokea ghafla tu, hujapangia,
Yeah.
Ndio hiyo.
wewe mwenyewe hujajipanga, all of a sudden pesa zinahitajika, unaanza kuwa na mawazo.
Alafu saa nyingine pia inatokea kwamba kazi inaisha ghafla.
Yeah.
Sasa ndo unaanza kutengeza WhatsApp group kusema jamani, niko na school fees.
Ya bana, nichangieni kidogo.
Yeah.
Ilhali ungewekeza labda kwa Ziidi Money Market Fund, ungekuwa na pesa za dharura.
Na ndio hiyo.
Yeah.
Hata daily, day to day, unajua mwisho wa mwezi una rent unafaa kulipa.
Yeah. Yes.
Kuna pengine basi ya shule unafaa kulipa.
Yeah. Yes.
Kuna trip ya shule ina. Usipoweka hii pesa kando, utafika wakati vile umesema unapigia jirani.
Yeah. Yeah.
Na sasa jirani pengine atatoa kwa Ziidi yake,
Akupe.
Akutumie.
Akutumie.
akose interest, akupe.
Eish. We're taking a short break, lakini tukirudi now we are going to talk about Ziidi Money Market Fund.
Kwanza unajua sasa hivi vile amezungumzia kwamba unaweka pesa mahali alafu inazaana. Sasa hapo kwa kuzaana ndio tupo sasa, ndio tunakujia sasa.
Yeah. Hapo kwa kuzaana. Tunataka kujua, you want to know what Ziidi Money Market Fund is all about.
Yes.
Unaweza ukajisajili vipi, unaweza ukawekeza vipi? Tegea katika muda usio mrefu tunarudi hewani. Sasa nikiona pesa yangu ina grow.
Absolutely.
We talk about money every day in the studio with Okumu.
Kweli, kweli. Yeah.
Ukituona tunaongea juu ya pesa.
Yes.
And every time we talk about money, we are asking each other about where do we put our money grow. I remember there's a time we were having a conversation about Ziidi because we are both customers.
Yes.
Wow.
Yes, we are.
Very good.
Na Okumu, sema ukweli, nani alikuvuta kwa Ziidi?
Na sisi ni yeye alinivuta. And you know, by the way, hiyo siku nilikuwa naangalia mpira mpaka kitu saa 6 usiku.
Yes.
Napenda sana kuangalia mpira mpaka saa 6 usiku.
Yeah.
You see, like yesterday mpira imeenda mpaka saa 7. So I was glued kwa TV na naangalia michezo.
Yes.
Lakini naona Zula ananitext. Eti bro, umesikia Ziidi wewe? I'm like, okay, ndo nini?
Yes.
Yeah.
I'm always,
Akanambia kuna kitu hapa kwa Safaricom inaitwa Ziidi.
hebu ingia.
And by the way, kwa mtu ambaye ndiye anajiunga nasi sasa hivi, tuko na Bwana Gitau Macharia ambaye ni product lead wealth and investment kutoka kwa Safaricom bila
Kabisa.
Yes.
shaka. So akanambia hebu si uko na app?
Nikamwambia ingia kwa app.
Kwa M-Pesa app.
Ingia hapo.
Nikamwambia niko na hiyo app. Akanambia angalia.
Nikaangalia.
Yeah, so it's important we talk about this thing. But before we go to Ziidi Money Market Fund officially, you wanted to talk about something.
Yeah.
Kwa sababu Safaricom labda
Safaricom and M-Pesa
Kuhusu M-Pesa na Safaricom.
Yeah, M-Pesa, yes.
generally. Yeah.
Na vile M-Pesa ina turn 18, one of our key drivers hii mwaka ni financial health na financial literacy.
Yeah.
And Zula, you should be an ambassador if kama unapeleka hukumu where he can grow his money.
Yeah. Give me a gig. Wait. Please, give me a gig. Brand ambassador, influencer in one.
Ama unaweza amua kusponsor basi something in this show.
Eh? Si ndio?
Let's talk about money.
It's very powerful.
Let's talk about Safaricom.
Sponsor the
Let's talk about
Yeah.
kabisa. Let's talk about Ziidi.
Ziidi. Unajua wanasema kwamba elimu huwa haiishi na kila siku kuna mambo mapya ya kuzungumzia.
Ken.
Kabisa.
Na kitu ambacho huwa kipo kila siku ni matumizi ya pesa.
Yeah.
Unaamka unaenda kwa duka unatumia pesa.
Yeah.
Jioni unalala unazungumzia hela. You understand?
Kweli.
Mkizungumza hapa kwa show mnazungumzia hela.
Yes.
Tunazungumzia hela.
So hela is all around.
Yes.
Yeah.
Lakini umuhimu pia ni kuelewa how are you financially healthy and well. Kwa hiyo ni kumaanisha, are you able to meet your everyday needs? Kwa hiyo key into Safaricom is to make sure our customers are financially healthy and well.
Yeah. Yeah. Yes.
Na kwa muhimu kama hiyo ni kuweza kuweka pesa yako kando, kuelewa hii deni yako yenye uko nayo unaweza kuimanage.
Yes.
You're not over indebted, but you're also looking at growing your money.
Yeah.
That is one of the key things ya hii mwaka, na utatuona kila mahali tukizungumzia wale maneno kama hayo.
Yeah. Na ni muhimu sana by the way. Muhimu sana because ukijikuta kwamba umezama kwenye lindi la madeni, kuna watu ambao kwamba wamejitoa kwa sababu akiangalia madeni ambayo ako nayo
Yeah.
Ndio.
vis-a-vis ile pesa ambayo anapata,
Yes.
Madeni ni mengi.
anasema kwamba it's not possible.
Madeni mengi. Yeah.
Yeah.
But it's possible kuweka pesa yako kando.
True. Yeah.
Yes.
Na ukumbuke hii kitu ni progress, si kitu kama leo.
Yeah.
Yeah.
Hautasema umeingia gym leo na kesho uko na
Hey.
Uanze kuona matokeo,
misuli.
That
haiwezekani. Yeah.
Haiwezekani.
Inachukua muda 3 to
takes around 3 months to see something.
Ndio hiyo.
6.
Yeah.
The same kama investing and saving for your future. Ni kila wakati unaweka, unaifanya ikuwe habit.
Yeah.
Unaweka leo, unaweka kesho, mwezi, ukilipwa hivi. Kuna mtu nilisikia kwa interview wa banki fulani akisema anajua ndio anaweka kama 10%. Akilipwa tu hivi mshahara yake, anang'oa pesa kidogo, anaweka kwa saving na anajua ako less na hiyo ndo amelipwa.
Yeah.
Unaifanya ikuwe mental kila wakati.
Yeah.
Unaweka pesa yako kando kila wakati, kila wakati unaweka.
Yes.
Na hiyo habit after miezi 6 utaona umekuwa na misuli.
Wanasema haba na haba.
Ujaza kibaba.
Jaza kibaba.
Very nice.
Na nation that saved,
Ndio hiyo.
Eh?
a nation that saved,
A nation that saves.
Yes.
Ah, it becomes rich.
Saves together.
Which one is that?
Become rich. You become financially stable, sio?
Healthy. Yes.
Stable, yeah, absolutely.
Asante sana, yeah.
Yeah.
Now, let's talk about Ziidi. Why Ziidi? Kwanza kwa nini iliitwa Ziidi?
Yes.
Ili neno lilitokea wapi?
Ndio.
Neno lilitoka wapi hili?
Mkisikia Ziidi mnafikiria nini?
Kuongeza,
Yeah,
Ongeza,
kuzidisha,
kuongeza, yeah. Kuna unazidisha, yes.
kuzidisha, grow bigger and more.
kuexpand. Yeah.
That's the idea. How are you able to put it and you yourself mmejiona mkigrow, mkiwa mzidi, mkizidisha your wealth.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na ndio hiyo, make your money work for you, make your money grow.
Yeah.
That's the whole idea. So Ziidi ni money market fund kama venye tulizungumzia earlier. Na idea yake ni sisi sote tunakusanyika, tunaweka pesa pamoja na hii pesa sasa tunapeleka ina grow. Una imagine ukienda kwa benki ama any institution yenye unaweka hii pesa, uende na hela yako, pengine hawezi kupatia riba kama yenye utapata kwenye a pooled fund pamoja.
Yeah. Kwenye Ziidi. Yeah.
Lakini tukishikana sote, milioni yako, milioni yako 10, na pesa yangu kidogo, tukishikana tuko na hela mingi yenye tunapeleka and grows.
Yeah.
So the idea ni coming together to put that money.
Yeah.
Yeah.
So for someone who's listening right now, anajiuliza, is Ziidi a product of Safaricom? Is it a product of Safaricom
Standalone?
Yeah.
fully?
Yeah.
Ama is it a standalone product?
Ama, yeah, is it ni bidhaa ambayo inajisimamia ama ikoje? Kwa sababu unajua ndio Mkenya aekeze.
Ndio.
Siku hizi Wakenya wamejanjaruka.
Yeah.
They do their research.
Yeah.
They want to know where am I putting my money?
Very important.
And in case I want to follow up, who do I reach out to?
Yes. Yes.
Yeah.
So first of all, Ziidi is a product regulated by the Capital Markets Authority. So under the Capital Markets Authority, Ziidi is a regulated fund. That is the most important thing.
Yeah.
Kuangalia where the product is regulated.
Yes.
It's a product in collaboration with regulated fund managers. So Safaricom plus the fund managers bring together Ziidi to make sure that it is safe and secure for our customers.
Yeah. Yeah. Yeah.
To find Ziidi, unaenda kwa M-Pesa app, Muhimu ni uwe na M-Pesa app.
Yani wewe kwamba hakikisha kwamba umedownload ile M-Pesa app uko nayo kwa simu, si ndio?
Download Yes.
Yes.
Sasa hiyo ni safety number one.
Yeah.
Umeingia M-Pesa.
Yes.
Unaingia M-Pesa app, una register. Kama uko na M-Pesa app, unaingia kwenye financial services hapo utapata Ziidi. White and green logo. Imeandikwa Ziidi.
Yes.
Kiweza ukikosa search. Hiyo ndio muhimu. Kwingine utaipata pia ni kwa USSD *334# and number 5 utapata option number 5.
Yeah. Yeah. Option number 5. Yeah.
Uende kwa hapo option 1 utapata Ziidi.
Yeah.
Hapo ndani uweze ku opt in. Kitu ya kwanza ni kujisajilisha. Ingia.
Maana kwa swali ambalo nilikuwa nataka kujiuliza ni kwamba kwa mtu ambaye labda amekuwa akisikia, labda amesikia kwa mara ya kwanza na anajiuliza kwamba najisajili vipi ili niingie ndani ya Ziidi na mimi nianze kuwekeza nipate riba.
Ndio. Yeah. Ehe. So ukienda hapo kuna kitu imeandikwa opt in.
Yeah.
Ku opt in ndio kujisajilisha. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Yeah.
Ukiwa hapo ndio tunakuregister na unaanza, tunaisema your journey to your financial future.
It's that simple.
That simple.
No need sijui for passport, sijui your father's ID, sijui your
Yeah.
Ehe, uende kwa chief.
chief's what, sijui guarantor, nianze kuambia hukumu hapa sign for me.
Yeah, barua gani?
Hebu sign for me, yes.
Hakuna hizo vitu.
Yes.
It's that simple.
And it gets easier.
Yeah.
Once you start there, from there you started your journey. You start investing.
Yeah.
Unaenda unafinya invest. Invest, bora uko na pesa kwa M-Pesa yako. No transactions, free. Unatoa pesa yako kwa M-Pesa, unaingia kwa Ziidi.
Yeah.
Kutoka hapo inaanza kuwa ni interest.
Na hii pesa ni minimum ngapi?
Yeah, mtu na ile pesa kiwango kidogo ambacho mtu anaweza akawekeza nacho.
Swali nzuri.
Ni ngapi?
Ndio hiyo.
Alafu kile kiwango cha juu zaidi pia ni gani?
Ehe.
Kwa sababu kuna wale mabwenyenye lakini kuna wale wa daraja
Yes. Yeah.
Kuna mtu ako na 1 million mahali.
la chini. Yeah.
Ameuza buroti maguta maguta.
Ehe.
Yeah.
Sema hii nataka ni fix.
Weke kwa Ziidi. Alafu pia kuna mama mboga na
Igrow.
Yes.
Ehe.
yule mtu wa bodaboda
Yes.
Yeah.
ambaye pia anapata zake zile ndogo kila siku na angependa kuona zikigrow.
The minimum unaweza weka ni shilingi 100 tu. With 100 shillings unaweza anza your journey. So unapobeba mtu hapo na bodaboda, umeenda umelipwa 100.
Yeah.
Unaposubiri jioni ndio uende, hiyo pesa toa M-Pesa, weka kwa Ziidi, ikae hapo. Unapomaliza shift yako jioni na umelipwa, hiyo pesa toa, weka kwa Ziidi. Popote chochote na utapofanya, unalipwa daily, unalipwa wiki, unalipwa mwezi, unaweka hiyo pesa kwenye Ziidi. Simple. No transaction fee, minimum 100. Toa kutoka invest.
Maximum.
Maybe maximum maybe.
Maximum ni it's at your discretion.
Vile unataka.
Yes.
Umesema kaa niko na 50,000 mahali narusha tu.
Vile unataka.
100 narusha tu.
50,000 weka. Weka. Ukumbuke kuna maximum limit ya M-Pesa per day, which is
Yes.
Yeah.
500,000.
Yeah.
Yes.
So anything below that maximum can go into Ziidi.
Alafu unaweza kuweka leo, uweke kesho.
Kesho.
Yeah, hata nilikuwa nataka kuuliza kwamba Bwana Gitau, unawekeza, unajua kuna watu wanakuambia tunaweza wekeza kila siku, wanakuambia unaweza wekeza monthly.
Yes. Yes.
Sasa hapa kwa Ziidi unawekeza how often?
Every day if you want. Kama unalipwa kila wakati.
Hata unaweza ngoja hata saa 6 za usiku zifike.
If you are paid daily. Weka.
Yeah.
Kifika tu 0001
Ushaweka.
Weka.
natumbukiza.
Ushaweka kitu kwa Ziidi.
Ukiamka asubuhi, unaona vile unaangalianga app zingine, unaangalia hii ni nini.
Yes.
Kitu ya kwanza fungua Ziidi. Kama uliweka pesa jana, angalia interest yako. You should make it a habit.
Yeah.
Yeah.
Ukiamka tu fungua Ziidi, angalia interest umepata
Yeah, check your interest.
Yeah.
nini.
Sasa hapo kwa interest. Because I know it's a very competitive market.
Yeah.
So many MMFs out there.
Yeah, yes.
Ni nini itanifanya mimi nikae kwa Ziidi na nisitangetange, nikae tu hapo na pesa yangu napata na interest ikoje? Yeah.
So we are regulated by the Capital Markets Authority and benchmarked by rates. So we work within the regulations to make sure that our rates are competitive. So kitu ya kwanza ni unajua hizi rates zenye unapata ni regulated. Hakuna anything behind the back ama nini.
Yeah.
These are market rates. So the market competitive. The importance ni kuangalia what are you growing. Na mkadi nimewasema, how are you looking at your progress? Progress yako niweze kuangalia niliweka pesa leo, nitaweka kesho ama nitaweka next week. Well and good. By the end of around 3 months, 6 months, anza kuangalia interest yako. Interest usiangalie kama namba, but the amount of money yenye unapata. Na hiyo iko based on ile pesa umeweka. So pesa yenye umeweka ina equate to the interest you want.
So kwa mfano Bwana Gitau, Kuna nyanyangu anategea saa hii na mimi nimemnunulia simu smartphone.
Yes. Very nice.
Nimeactivate M-Pesa yake, app nimemdownloadia, saa hii anasikia na ya, anataka kuingia kwa Ziidi.
Na ukamtumia pesa.
Kwa sababu umesema kwamba interest ina grow kulingana na pesa umeweka. Kwa mfano tuseme kwamba the minimum interest yenye msee anaweza pata kwa Ziidi Money Market Fund ni percentage ngapi? Because you know Kenyans, we like working with percentage. You understand?
Yeah, people like working with figures.
Unajua mtu Wakenya siku hizi wamerevuka sana. Wanaweza kupiga hesabu hapo wakakuonyesha hapo.
Hesabu ya minus.
Sasa hii wanapiga hesabu za finance bill. So kuna msee anajiuliza kwamba the minimum interest naweza pata nikiwekeza na Ziidi Money Market Fund ni percentage ngapi?
Kwa lugha ambaye mtu yule yuko Bondo, huko ushago, mtu mwenye ako Kirigiti huko ndani
Kuna mtu ako wa Munyoro anakula mshere na nyama, Anaweza elewa.
wa Munyoro anaweza elewa.
So interest zetu inapublishiwa daily. Kupublish ni kumaanisha inawekwa kwa app kila siku. Kila siku utaona interest. So money market inakuanga na daily interest. So kila siku interest ina fluctuate.
Ina fluctuate?
Fluctuate.
Kwa leo utapata ni 7 point something percent. So kwa leo inaweza kuwa 7, siku ingine inaweza kuwa tofauti. For today is 7%. So kumaanisha unaweza kuwa na pesa at the end of the year na ni 7% per annum. Yes, 7% per annum. So kila siku unapata a fraction of that 7%. Ukieka hadi mwisho wa mwaka utakula 7% yote ya hiyo pesa. Ndio hiyo. Yes.
Nimeweka shilingi 200,000, 200,000. Mimi leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 7 mwezi wa Mei, si ndio?
Yes.
Nikachukua shilingi 200,000 nikaweka pale kwa Ziidi Money Market Fund. Sijaongeza kitu. Mi nikatulia. Nikasema ni hii pesa nitakuja huko next year May tarehe 7. Na hii pesa naambiwa inazaana kila siku kulingana na percentage ya siku. So hesabu zangu zitapigwa aje? Mi nimeweka tu 200,000 leo na nikatulia tu.
Na nimeweka hapo.
Nikasema hata sitaangalia. Tukutane next year May tarehe 7.
Naiacha mpaka next year. One year.
Hata usiangalie, umefunga macho.
Nimefunga macho.
Umezima simu ukaiweka chini ya mattress.
Kabisa. Tukutane after 12 months, one year.
Yes. Ni muhimu chenye naweza taka tuangalie interest ni what it can do for you. Assume umeweka hiyo pesa kando. Bado unaendelea na matumizi yako. Pengine uko na stima, uko na maji. Hii 200,000 ukiweka, interest yake inaweza kulipia bili yako ya maji. Nakumbuka hujarudi kwa mfuko. Pesa yako ndio imeenda ikalipa. Inaweza kulipia bili ya stima. Inaweza kulipia transaction cost. Na pengine hii pesa ulikuwa umeweka kwa M-Pesa ikikaa, hakuna kitu imepata.
Haizaani, iko tu.
Haizaani.
Iko tu, yeah.
Pesa sasa ukiweka, it has many uses zenye unaweza kuwa na. Hii 200,000 uliweka, mwisho wa mwezi after 12 months pengine imepata 14,000. Hii 14 ukienda Christmas ukumbuke sasa hata hujarudi kwa mfuko. Na hii 14
Unakula interest tu.
Imefuel gari.
Wewe unakula interest.
unakula tu interest.
Unakula interest.
Unakula interest.
Uko hapa tu unachafua meza watu hadi.
Kuna jamaa wanakuja hapo wanatoa mshahara wao.
200,000 yako haujagusa.
Wewe uko tu na interest zako.
Hujagusa zako.
Yes. Umuhimu ni interest, what it can do for you. And over time becomes more.
But do you encourage depositing and withdrawing as well? Kwa mteja ambaye labda ni mgeni na anajiuliza, okay, nikifanya labda akaunti yangu iwe active itanisaidia, ama nikiweka tu pesa vile Okumu amesema na niiwache tu pia iko sawa?
Ndio. That's a very good question. Kwa manake hii pesa ni yako. And you don't want to get a situation ukihitaji hii pesa unapigia namba fulani wanakuambia leo ni weekend, hatuwezi kupa, saa hii ni past 5, wewe tutafute kesho. Pesa yako anytime on Ziidi you need your money. Tuseme saa hii nilikupatia pesa jana, ukiweka Ziidi and you need it now. Umeenda pahali ukapata an urgent need. Instant withdrawal on Ziidi at no cost. So you remove your money, ulieka 2,000, imezaana, unapata 2,000 yako na nini nini, all, no transaction. Anytime 9 p.m. you need your money, chukua. 3 a.m. uko na matumizi.
Hakuna zile za kuambiwa eti oh, andika barua after sijui 2 24 hours.
Andika.
But if I may ask, si kuna locked account?
Yes. Yes.
Hii locked account sasa inamaanisha nini? Kwa sababu kuna ile, from my experience, mi sija lock. Mi nataka yangu.
Achilia hiyo anytime.
Nikitaka anytime.
Anytime unaweza.
Anytime.
I can access. Niko supermarket, like there's a day I was in the supermarket.
Yeah.
I've done my shopping, alafu nika realize, wo, sitaki kuosha vyombo huku supermarket.
Pesa haitoshi.
Niliingia tu Ziidi nika withdraw the excess and I spent my money.
Yes.
But I noticed kuna lock account. So kwa hii lock account, how long does it take for me to access my money?
Yes. Yes, that's a good one. So moving away from instant withdrawal, you now go to lock yetu ni kama safety.
Yeah.
Ni kama safe.
Mm-hmm.
Ni uiangalia kama umeweka pesa yako na umeweka kufuli na ukaweka.
Yeah.
Mm.
Kuna story fulani ya Biblia watu walikuwa wanasema mtu alipewa pesa yake, wengine wakachimbia shimo, wengine wakafanya nini.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Fikiria hilo kama kuchimbia shimo na uweke kifunguo na ufike.
Mm.
Lakini the difference is hii bado inapata interest.
Is the interest higher?
The interest is still there, but this lock, ukumbuke, ni more in terms of safety.
It's Mm-hmm.
So kama uko unafikiria kuna watu wanaweza access simu yako ama there's anything that can happen, pesa zako, remember umeweka your good money there.
Uh-huh. Mm-hmm.
Even if somebody amehack your
Yes.
Mm.
M-Pesa account, the locked one hawezi fikia.
Yeah.
Lock takes 72 hours. So for you to access that money, so you lock it and then completely locked.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Fikiria kama sasa umeiweka kwa safe pahali umeweka.
Yeah, yes.
Yeah.
Ila wakati unahitaji ku access, unafinya unlock, itakuchukua 72 hours kupata hiyo pesa.
Mm-hmm. Mm-hmm. So those are 3 days.
Sasa imagine if anything, kama kulikuwa na mtu alikuwa amechukua simu yako bahati
Yeah.
Mm.
mbaya ama kwa makusudi na akafanya 72 hours hataweza kugusa pesa yako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
So unaweza kuwa umereport.
Na utakuwa umepiga report. Absolutely.
Yes.
Na maybe kuna period fulani ambayo unaambiwa kwamba for the lock account, kwa sababu unaona kuna stories za benki unaambiwa kwamba kama uko na locked account labda mpaka ifike period fulani
Yeah. Yes. Ndio.
Mm.
ndio unaweza kuja uka access account yako.
Yeah. Tuna penalty when you want to access your money, remove it and access.
Mm-hmm. Mm.
But it saves you for 72 hours, 3 days, siku 3 kabla uweze kupata hizo pesa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So in case of anything,
Okay.
Yeah.
Mm.
ujue uko safe
All
Okay.
for the next siku 3.
right. Amazing.
Wow, an interesting conversation indeed.
Yeah.
Yeah.
Money matters. You know, our economy right now inakufanya unajanjaruka.
Yes.
You are looking for any single opportunity to make money.
Yeah.
Yani mahali popote ambapo kwamba pesa yako inazazaana, hapo ndio
Eh? Mahali popote kuna hela.
Weka.
Hey,
tuko.
Ndio hiyo.
hapo ndo sisi tuko.
Tena tunakuja mbio kwa mpigo.
Na napendea Wakenya hivyo.
Kabisa. We go for a short commercial break. Tukirudi hewani tunamaliza mazungumzo yetu. Niambiwe how I can make money.
All right.
But in the meantime, of course, we wrap up our conversation
Yeah.
Yeah.
via MMF. Is there something we've not touched on?
I think we can emphasize and maybe for clarity,
Yeah.
Yeah.
Yes.
help our customers understand where to find Ziidi and how to start.
Mm. Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
So remember, your money is very safe and it should be something you take very seriously.
Yeah.
Mm-hmm.
So remember to always do your due diligence when it comes to money.
Mm-hmm.
For Ziidi, again, M-Pesa app. So muhimu ni mwingie M-Pesa app, mtapata vitu mingi huko.
Mm-hmm.
We have a lot of things, your Fuliza, your Hustler Fund.
Yeah.
Ukiingia huko, search for Ziidi.
Yeah.
Mm.
Ukiingia Ziidi, kumbuka opt in, uanze kujisajilisha hapo na
Mm-hmm.
Yeah.
uanze investment yako.
Mm-hmm.
Kwenye USSD ingia *334#, uende option 5 tena 1, ujipate kwenye Ziidi na uanze kuinvest.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kumbuka minimum ni 100 and no transaction fees.
Mm-hmm.
So ukiweka elfu yako 10 itatoka ikiwa 10 na imezaana, not less.
Mm-hmm. Wow.
So there are no transaction fees kuingia. Bora pesa imekaa kwa M-Pesa.
Mm-hmm.
Do not leave your money lying in M-Pesa every day. Niko na mtu nilikuwa nazungumza naye leo na alikuwa anasema haezi wacha pesa yake ilale M-Pesa.
Yeah.
Mm.
Akifanya anakuanga na biashara ndogo.
Yeah.
Pesa ikiingia
Mm-hmm.
Anaisukuma kwa Ziidi.
Unarusha Ziidi.
anasukuma kwa Ziidi,
Yeah.
Very true.
anasukuma kwa Ziidi. Na pengine mwisho wa wiki ndio atakuwa na mahitaji ya kurestock wakati anatoa.
Mm.
Yeah.
Mm-hmm.
Hii pesa pengine itakuwa imezaana ikampatia fare ya kuenda, ikalipia mafuta, ikalipia
Mm-hmm.
Hata alikalipa rent kwa ya duka penye anafanyia biashara.
parking, ikalipa rent. Exactly.
Oh yes.
Mm.
So kuna vitu mingi ilikuwa na mahitaji.
Yeah.
Mm-hmm.
Kumbuka hii interest yenye unataka ikufanyie. So as you grow your money, kumbuka ni kama zoezi ama chochote.
Yeah.
Haukuingia nursery 1 alafu ukakuwa unaelewa university.
Mm-mm.
Ni process.
Ulianzia mahali
It's a process indeed.
Ulianzia mahali.
chekechea, yes.
Wow.
Oh yeah. Oh yes.
Ndio.
Asante sana, Gitau. I think msikilizaji ameweza kujifunza mengi sana kuhusiana na MMF na of course M-Pesa. Congratulations for turning 18.
Thank you.
We know by the time mtoto anafika 18, kazi imefanywa. Na kwa kweli kazi hapa imefanyika.
Nashukuru.
And of course pia in future kama kuna yale mazuri ambayo pia atakuwa nakuja through M-Pesa.
Tuko na mengi, mengi, mengi.
We are looking forward to that.
Hii 18 tuko na a lot of goodies for our customers.
All right.
And again, ni maneno ya financial health, financial wellness. In case you want to know more, please call 100 or 200 for more information from our customers.
All right.
Thank you so much and we wish you all the best.
Thank you guys, and thank you for investing.
Kabisa.
All right.